Wote wa shule za msingi kwa kuheshimisha mkoa wetu kwenye matokeo ya darasa la saba 2024, ambapo mkoa wetu umekuwa mkoa wa tatu kitaifa. Lakini kwenye mitihani ya darasa la nne mkoa wa Njombe umeongoza kitaifa somo la Kiswahili, sisi ni wa kwanza. Kwenye somo la maarifa ya jamii Njombe umekuwa mkoa wa pili kitaifa.
Yes.
Kwenye Kiingereza, kwenye nini? Pamoja na kibena chetu Kipangwa, Kikinga, Kiwanji, mkoa wa Njombe umekuwa wa pili kwenye somo la Kiingereza kitaifa. Kwenye usawa na maadili, uraia na maadili, mkoa wa Njombe umekuwa mkoa wa pili kwenye somo hilo kitaifa. Kwenye sayansi na teknolojia, mkoa wa Njombe umekuwa mkoa wa pili kitaifa. Na kwenye somo ambalo linasumbua wengi duniani, somo la hisabati, mkoa wa Njombe mitihani ya darasa la nne somo la hesabu tumekuwa wa pili kitaifa. Tunaanzaje kuwapokea hao walimu? Tunaanzaje kuwagombeza hao walimu? Tunaanzaje kuwatukana hao walimu? Unaanzaje? Unaanzaje? With such performance, eti tunaanzaje kutukana walimu? Kwa nini hao walimu wasipate huduma ya kwanza ofisi ya mkurugenzi? Kwa nini wasipate huduma ya kwanza ofisi ya utumishi? Kwa nini wasipate huduma ya kwanza hospitali? Kwa nini wasipate huduma ya kwanza idara ya ardhi? Kwa nini kero zao zisitatuliwe kwenye matokeo haya?